Wabarakatuh. Alhamdulillah wassanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala man walah, amma ba'd. Mheshimiwa Waziri, wote mliohudhuria katika mashindano haya ya Qur'an ikiongozwa na Waziri wa Fedha, Uchumi na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ndugu yetu Mbaruk, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Muungano na Mazingira, Mheshimiwa mjumbe wetu Baraza la Ulama BAKWATA Taifa Sheikh Talha Abdallah Kibari, Mheshimiwa mwenyeji wetu ambaye yeye ndio sababu ya sisi kukusanyika hapa, dada yetu na mbunge wetu Mheshimiwa Bi Ashatu Kijaji, Mheshimiwa mbunge wa Kondoa mjini ndugu yangu Ali Makoa, Mheshimiwa mbunge wenyeji kutoka mikoa ya Mara, lakini Profesa Muhongo ambaye rafiki wa dhati kabisa kwa ndugu yetu, shekhe letu, mlezi wetu, mwalimu wetu, baba yetu Sheikh Ramadhan Musa Sungu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Dr. Muhajir na wazee wote, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya ya Kondoa na jopo lako la baraza la mashekhe, basi na kumsahau katibu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu Hussein Ramadhani Kuzungu, lakini katibu wa wilaya ya Kondoa ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya mji ndugu yetu Abdallah Mabuo, Waheshimiwa Lajnatu Tahkim, jopo la majaji wahusika mkiongozwa na jaji kiongozi ambaye ni mjumbe baraza la mashekhe mkoa wa Morogoro ndugu yetu Sheikh Bilal Majuva, lakini pembezoni mwako akiwa mjumbe baraza la mashekhe wilaya ya Kondoa hii Sheikh Abdallah, na wageni wenu nyote mnaohusika na meza ya hukumu, mashekhe nyote mmehudhuria, bila kumsahau shekhe wa kata hii ya Masange, mama yetu mjane mke wa almarhum Sheikh Ramadhani Sungu pamoja na vijana wake, wanafunzi wote na wadau na wana taasisi ya Ali Badawi, ndugu waandishi wa habari nyote mmehudhuria, maimamu wote, mashehe wa kata zote, maamiri na maamirat nyote mmehudhuria, wanahabari kiongozwa na ndugu yangu Kasim Limo, nirudie kusema salamu kaula min rabbir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza niseme lana Fursatun saniha wa fursatun mutaha intahaznaha. Tumshukuru Mungu kwa fursa njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika kipindi chema, lakini katika mwezi mwema, mwezi mtukufu uliojaa matukufu, mwezi ulioshushwa kitabu kitukufu katika kumi la mwisho tukufu, mwezi huu wa Ramadhan, kuwekwa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa njia ya tartila na tajwid, lakini na kwa njia ya alama. Hili sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tukiwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sote tunaelewa kwamba kumi hili ndio kumi la fursa, fursa ya kujisogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhana, fursa ya kufanya ibada usiku na mchana, fursa ambayo aliitumia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kuhuwi kwa ibada usiku wa kumi la mwisho, hata tawarramat qadamahu, mpaka ikafikia Mtume Muhammad imemvimba miguu yake kwa ajili ya kusimama ili kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala ambapo mke wa Mtume Sayyidatuna Aisha akamwambia na kumshauri Mtume Muhammad, inakuwaje mume wangu mpaka miguu inavimba, na wakati wewe Mwenyezi Mungu amekwisha kusamehe, wewe una ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa urelax tu, kwa sababu Mungu amesha kusamehe madhambi yako. Mtume Muhammad akamjibu mkewe, afala au afalan akuna abadan shakura, kwa nini mimi nisiwe mja mwenye shukurani kumshukuru Mungu kunifanya mimi ni mtume bora, lakini ummati wangu kuwa ndio umma utakuja kuwa mashahidi kwa umma mwingine, lakini kwa kunipa mimi Nabii Muhammad fursa ya kuwa mwombezi kwa ummati wangu, na wewe na Mwenyezi Mungu kanipa fursa ya kunikubalia maombezi. Lakini kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyashusha maneno yake kupitia Jibril kwangu mimi Nabii Muhammad kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la mwisho, ala alqauli alarjah, kwa kauli yenye nguvu, kumi lenyewe walivyoligawa ni kumi la itkum minan nar, kumi la kuachwa watu huru na moto. Ikiwa Mtume alifanya itikafu akafanya ibada usiku na mchana kwa kiamu laili mpaka miguu ikauvimba, kama riwaya za hadithi zilivyopokelewa kwamba Mtume katika kumi la mwisho kana yashuddu miizarahu, alikuwa akijifunga kibwebwe, akijifunga masombo, kujitahidi sana kufanya ibada. Mimi sisi tumpongeze sana dada yetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Bi Ashatu Kijaji kuyafanya mashindano haya katika mwezi mtukufu, lakini kumi la mwisho tukufu, kumi ambalo limeshuka kitabu kitukufu, kumi ambalo lina usiku mmoja mtukufu, na usiku huo ni usiku wenye cheo, usiku wa heshima, usiku ambao ni unaitwa usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao Sayyidatuna Aisha alimuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mumewe kwamba madha aqulu idha raaitu Lailatul Qadri, ewe Mtume, niseme nini nikiuona mimi usiku wa heshima, usiku wa cheo, usiku wa baraka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bi Aisha, faquli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, e Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, tena unapenda sana kusamehe, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unisamehe. Hayo ndio maneno mazuri yaliyoshuka mwezi mtukufu, kumi la mwisho tukufu, usiku mtukufu. Waislamu, hakika tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu ya kuadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, niseme tu nimesimama hapa kwa niaba ya kutoa salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, haswa salamu ambazo za kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye hakikatan mpaka akhirul mataf, mwisho, alikuwa yeye ndiye mwenye hadhara hii hapa tuliokuwa nayo. Lakini Waswahili wana maneno wanasema, mipango si matumizi. Wewe ukipanga na Mungu pia anafanya nini? Na ndio maana tunatakiwa tunapopanga jambo tuseme insha Allah, kwamba akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameomba radhi sana tena sana kutokuwa na nyinyi hapa katika mashindano haya kutokana na dharura na sababu za msingi ambazo ziko nje ya uwezo wake. Miongoni mwa sababu, kesho siku ya Jumapili hivi tunavyozungumza leo hii yuko Mwanza kwa ajili ya uzinduzi wa mafunzo ya TEHAMA. TEHAMA ni BAKWATA Academy Online. Haya ni mafunzo ambayo yanazinduliwa rasmi kesho kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani Mwanza. Hii kwake imekuwa ni dharura, ndio maana ameshindwa kujumuika na sisi. Lakini niseme maneno alionituma kumwambia mwenyeji wake Mheshimiwa mbunge Bi Ashatu Kijaji kwamba Mufti hilo kwake ni deni na atalilipa. Ni deni atalilipa baada ya mfungo wa Ramadhani. Mufti anatarajia kuanza ziara za kutembelea mikoa yote ya Tanzania bara, na yeye bidhati kwa maneno yake, ili aweze kulipa deni, ameikabidhi ziara yake ya kwanza Iratibiwe na yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge, na hatotoka kwenda mkoa mwingine wowote wala wilaya nyingine yoyote. Ataanza na wilaya ya jimbo hili na kijiji hiki au kata hii ya Masange. Takbir, takbir. Na ziara hiyo itakuwa pia na malengo. Lengo mojawapo ni kuja kufanya ziara ya kumzuru mwanazuoni shekhe wetu Sheikh Ramadhani Musa Sungu, lakini pia Mheshimiwa Mufti akiongozwa na mwenyeji wake mbunge wakitembelea miradi yote aliyotutaka Mheshimiwa mbunge tuitembelee, aliyeacha ndugu yetu mzee wetu shekhe wetu almarhum Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ziara ya Mufti inaanza na wewe. Ameona hana deni ambalo anaweza akalilipa zaidi ya kufanya ziara katika jimbo lako. Na hivi ninavyokuambia tayari imeshawekwa katika ratiba na imeratibiwa. Jua kuwa una ugeni wa Mheshimiwa Mufti na viongozi wake wa makao makuu, lakini pia wakiongozwa na Sheikh Talha Abdallah Kibari na mimi mwenyewe na Sheikh wa wilaya na uongozi mzima wa BAKWATA mkoa wa Dodoma utakuwa na wewe Mheshimiwa mbunge. Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amenituma niseme na nyinyi niwakumbushe hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza amenitaka mimi kwa niaba yenu nyinyi watu wa Masange, watu wa Kondoa na watu wa Dodoma kwa ujumla, tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa hiki anachokifanya mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Hiki Mheshimiwa Mufti anasema hakina malipo, yaani hamna mtu anayeweza akakilipa kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, au yule anayekiadhimisha kitabu cha nini? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunajua kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitukufu, na anayekiadhimisha na yeye ni mtukufu, kwa ushahidi wa maandiko ya Mwenyezi Mungu yanayosema waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, yeyote yule atakayetukuza utukufu, alama, nembo za ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kufanya hivyo ni sehemu ya uchamungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania analikiri hilo kupitia mbunge wetu, dada yetu Bi Ashatu Kijaji, na sisi anatutaka tuwe ni waja wenye shukurani, kwa sababu mafundisho ya Mtume kwenye hadithi ambayo Mufti ameniambia nije kusema, hadithi ya Mtume Muhammad inayosema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kufanyieni jambo jema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, mkitopata kile cha kumlipa. Nani anaweza kulipa Qur'ani hapa? Nani anaweza kulipa hili jambo alilolifanya Mheshimiwa mbunge hapa? Nani? Kama hakuna wa kuweza kumlipa, basi muombeni Mungu. Hivyo Mufti yeye binafsi anasema anamwombea Mungu sana Mheshimiwa mbunge kwa mazuri haya anayofanya. Akifanya hivi, kwanza anamtendea haki Mwenyezi Mungu, anamtendea haki Mtume Muhammad. Lakini sisi kama wasimamizi wa dini nchini Tanzania, mkoani Dodoma, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa hakika ametutendea haki sana, na tunasema malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamlipa jazaa al-awfa. Lakini mwisho, na ndio mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anasema hili jambo tulithamini, dada yetu tumshikeni, tumsapotini, pamoja na kumwombea dua.
Tusiwe kama watu wa Bani Israili. Kuna aya ilisomwa namna walivyomsumbua Nabii Musa. Walimwambia Musa, tunataka ufanye hivi. Musa akajitahidi kuonyesha miujiza kwamba ni mtume. Walipotosheka akisema, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kuvumilia kila siku tunakula chakula. Muombe Mola wako atuoteshe katika ardhi maboga, mbaazi, sijui nini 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 nini, atuletee. Walivyoletewa wakasema, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, hatuwezi kukuamini mpaka tumuone Mungu live bila chenga. Musa akasema sasa hao walipofika huku tena, this is too much. Sasa tusiwe kama watu wana wa Israeli, Bani Israeli walivyomsumbua Musa. Kumbe walikuwa hawana haja ya kumwamini Musa, ni kutaka tu wapate manufaa, afu wamwache Musa yeye na Mola wake. Si ndio alimwambia idhhab anta wa rabbuka fakatila, sio nenda wewe na Mola wako mka, inna hahuna, sisi tuko hapa hapa tumekaa. Sasa tusiwe kama wana wa Israeli, tukitendewa wema, fahal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Hii hal ni harfu al-istifham, lakini istifhamu al-istinkari. Imelenga vizuri? Watu wa lugha wanasema maneno hayo, wapo wanajua wenyewe. Hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni kulipa nini? Hakuna malipo ya fadhila njema isipokuwa kulipa nini? Kulipa wema ule ule. Kwa hivyo hadithi ya mwisho ambayo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameniambia niseme ni ile hadithi inayosema khairun nasi anfauhum linnas, khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu kuliko ni watu wengine ni yule mwenye manufaa kwa watu. Kwa hiyo tumeona manufaa ya kuhuishwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu, katika kumi tukufu, kumi ambalo lina usiku mtukufu, lililoshuka kitabu kitukufu, na mahala kinaposoma hapa mahala penyewe patukufu, kulikozikwa mtu mtukufu, kunakopatikana na wengine watu watukufu. Kwa hivyo Bi Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Mbunge, hakikatan umetunufaisha kama Wanadodoma. Tunatoka kifua mbele kwa sababu tulifanya mashindano ya kitaifa pale Uwanja wa Jamhuri, na wewe leo umekuja kufanya mashindano ya aina yake hapa Kondoa, kwa sababu Kondoa kuna haki ya kufanywa mashindano kama haya. Tunawaona wasomaji wa Qur'ani mabingwa Tanzania, kina Anko Idi, kina Raja, kina Boki, wote hawa ni wakazi wa Kondoa. Kwa hiyo mahala hapa ni mahala sahihi ulipochagua kufanya haya mashindano ya Qur'ani, na wala hukupotea njia. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Insha Allah tunakuombea Mungu akupe umri, Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde wewe na timu yako na kamati yako, na mwakani insha Allah tutakapojaliwa, atakapohudhuria Mheshimiwa mwenye Mufti wa Tanzania, basi yawe zaidi ya hivi tulivyo. Mpaka hapa niseme sasa, alwaktu kasaif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.